Rasmi kauli mbiu ya mkutano huu ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya ni msingi wa mafanikio ya urekebu.
Napenda kusisitiza kuwa marekebisho haya hayatakuwa na maana endapo viongozi na maafisa wa magereza hawatabadili mtazamo ili kuendana na mazingira ya sasa, kwa kuwa sheria na mfumo wa magereza tulio nao tumeurithi kutoka kwa wakoloni. Na ninaielekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuhakikisha mchakato wa marekebisho ya sheria unakamilika mapema na uzingatie mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai na hali ya sasa. Mabadiliko ya mitazamo ni muhimu sana, na matumaini ya Amiri Jeshi Mkuu na sisi wasaidizi wake ni kuwa mkutano huu usaidie kuleta mitazamo chanya ndani ya Jeshi la Magereza kuhusu mabadiliko. Ninapongeza mpango wa Jeshi la Magereza kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Chuo Kikuu Huria, Chuo cha Ustawi wa Jamii, VETA na NACTVET wa kuandaa mitaala mipya ya mafunzo inayoendana na wakati wa sasa. Na ninashauri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Magereza kuchukua hatua zinazowezekana kwa kutumia rasilimali zilizopo, kuondoa dhana ya kudhalilisha utu na kukiuka haki za binadamu. Na hii iwe pamoja na kupunguza na hatimaye kuondokana kabisa na matumizi ya ndoo magerezani kama choo. Aidha, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, fanyeni juhudi kuwapatia wafungwa vifaa vitakavyowasaidia kujiendeleza kielimu wanapokuwa magerezani, ikiwemo kompyuta, vitabu na vifaa vingine. Aidha, ninaamini kuwa Jeshi la Magereza linaweza kuboresha lishe ya wafungwa kwa rasilimali zilizopo na kuwapatia wafungwa wengi zaidi ujuzi wa kilimo chenye tija. Ninayataka magereza yote kuwa kielelezo cha upandaji miti, iwe ya kivuli, matunda na maua katika maeneo yake. Na magereza yaliyo kando ya barabara kuu kama ilivyo hapa makao makuu ya magereza, wahakikishe wanapanda miti pembezoni mwa hifadhi ya barabara kama walivyofanya jirani zenu wa Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora. Najua na nyinyi mmeanza, lakini bado nitatamani sana muendeleze pale walipofikia kwenye barabara ya mzunguko au ring road kuelekea katikati ya jiji la Dodoma.